Neema uwepo wako
Tunanyenyekea, tunahitaji ukuu wako Bwana.
Bwana, naomba unichunguze moyo wangu.
Takase Bwana, tuangalie Bwana.
Bwana, naomba uchunguze yangu.
Tunakuhitaji Bwana.
Bwana, nina surrender asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo Bwana, tuko mbele zako, tumenyenyekea Bwana.
Tumeona Yakobo sura 4 mstari wa 7
Tunakuhitaji Bwana, hatuwezi pasipo wewe.
imesema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Tuhudumie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, onekana Bwana, onekana Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana.
Mara nyingi tumekosa utii, tumekutana na magumu, tumekutana na shida mbalimbali kwa sababu ya kutokulitii neno lako.
Tunahitaji wewe, tunakuhitaji, hatuwezi.
Bwana, tumetambua hatuwezi peke yetu.
Tushike mkono Bwana, tushike mkono Bwana.
Ninaomba rehema zako Bwana. Wewe ni mnyunyizi Bwana, naomba uninyunyizie, maana nimekauka kwa sababu ya kutenda dhambi.
Tunahitaji rehema, tunahitaji rehema, tunahitaji rehema.
Nimefanya makosa mengi, nikiomba maombi yangu nirudia.
Tushike Bwana, tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya miguu Bwana, tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea Bwana, tunakuhitaji Yesu.
Daudi anasema, nalikujulisha dhambi yangu, nalikujulisha kosa langu, nalikujulisha uovu wangu.
Tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu, tutawale Bwana, turehemu Yesu mwana wa Daudi, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu.
Nami asubuhi ya leo Bwana, naomba unirehemu. Bwana, naomba unitakase. Bwana, naomba unisafishe. Bwana, naomba rehema zako. Bwana, naomba huruma zako asubuhi ya leo.
Tunaomba toba, tunaomba toba, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana.
Usiniache Bwana, usiniache nikakauka kama kuni, usiniache nikawa mkiwa. Nimekaukiwa Bwana, hata siwezi kuomba tena, hata siwezi kuomba tena.
Takasa Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana, turehemu, turehemu, tuoshe, tuoshe kwa damu yako, kwa damu yako isiyo na hatia, damu yako.
Nimenyamaa mwili wangu wote. Nisaidie Bwana asubuhi ya leo, nisaidie Bwana asubuhi ya leo, ukanichovye damuni mwako. Wewe ni kijito cha utakaso, wewe ni kijito cha utakaso.
Tunakuhitaji, tunakuhitaji. Simama Bwana, simama Bwana, simama Bwana.
Bwana nitakase, wewe ni kijito cha utakaso.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema.
Nizame humo, nitakaswe na kuoshwa na uovu wote.
Takase Bwana, tuoshe, tuoshe, tuoshe kwa damu yako, tusafishe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako, tuoshe Bwana.
Nimekutenda dhambi, ndiyo sababu imenipelekea kuwa mkiwa. Hata nikiomba maombi, maombi yananirudia kwa sababu ya dhambi niliyokutenda, kwa sababu ya dhambi za siri, kwa sababu ya dhambi ambazo zimenipelekea kuwa mkiwa.
Asante, asante Bwana, wewe unajibu, wewe unajibu, wewe unajibu.
Nimeshindwa kulitii neno lako, nimeshindwa kutii maagizo yako.
Asante Yesu, asante Bwana. Tuko chini, tumenyenyekea, tumenyenyekea chini ya miguu yako, tumenyenyekea Bwana, tumenyenyekea Bwana, hatuwezi, tunahitaji wewe, msaada wako, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, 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 tunahitaji, tunahitaji, tunakuhitaji, turehemu, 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 turehemu Bwana, tutakase, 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 tutakase.
Nisaidie Bwana, nimekutenda dhambi, nimefanya uasi mwingi, nimekwenda kinyume na neno lako, lakini asubuhi ya leo umenizaa kwa neno lako, umenizaa kwa Roho wako, umenizaa kwa damu yako. Nimetambua, nasogea kitini kwako, nasogea kitini kwako, mahali ambako, mahali ambako, mahali ambako ninapata rehema, mahali ambako ninapata rehema, mahali ambako ninapata rehema, mahali ambako ninapata kuponywa, mahali ambako ninahurumiwa, mahali ambako ninaoshwa, mahali ambako ninatakaswa.
Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Tumenyenyekea,
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana.
tuoshe, tusafishe, tuoshe, tusafishe, tusafishe kwa damu yako, kwa damu yako.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninakujia Bwana, ninakujia Bwana.
Patie kibali, patie kibali machoni pako, ibada hii pate kibali, ibada hii pate kibali.
Nimevunjika moyo kwa sababu ya dhambi, nimevunjika moyo kwa sababu ya dhambi, nimekaukiwa Bwana, nimekuwa kama ardhi ambayo haijanyeshewa na mvua muda mwingi, nimefananishwa na ardhi, nimekauka kama kuni, nimekauka kama udongo mfinyanzi, nimekauka kama jiwe. Neno lako ni nyundo, neno lako ni moto.
Tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana,
Nisaidie Bwana asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, nasogea kitini kwako, nasogea kitini kwako, nikiomba rehema, nikiomba rehema, nikiomba rehema asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, nasogea asubuhi ya leo, nasogea asubuhi ya leo.
simama Bwana, simama Bwana, turehemu, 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 turehemu,
Sijiwezi tena, sijiwezi tena, sijiwezi tena. Bwana nisamehe, Bwana nirehemu, nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako.
takase, tuoshe, tuoshe, tusafishe, tusafishe, tuoshe, tuoshe kwa damu yako, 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 tuoshe,
Huisha nafsi yangu tena, huisha nafsi yangu tena. Nimekutenda dhambi, moyo wangu umetanganyika, moyo wangu umetanganyika, moyo wangu umetanganyika. Naona Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 9 unasema ya kwamba moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote una ugonjwa wa kufisha. Bwana nisaidie, moyo wangu umeenda kinyume na wewe, moyo wangu hauna neno lako. Asubuhi ya leo nimetambua nilijitenga na wewe, nilijitenga na wewe, lakini asubuhi ya leo nimefanya maamuzi. Najutia uovu wangu, najutia maamuzi yangu, najutia niliyoyafanya. Asubuhi ya leo unikaribishe Bwana, unikaribishe nyumbani mwako, unikaribishe tena, unikaribishe tena. Moyo wangu umekuwa na ugonjwa uletao mauti kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya kwenda kinyume. Sikulitii neno lako, sikusikia mausia yako, sikusikia ushauri wako. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninakuhitaji Bwana. Muangalie mama huyu analia mbele zako Bwana, anaomba rehema zako, anaomba utakaso. Mnyunyize tena Bwana, mnyunyize tena Bwana, ukampande kando ya mto, ukampande kando ya mto, mahali ambako atanyauka, mahali ambako ataendelea kuzaa matunda. Yesu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, naomba unitengeneze, naomba unitengeneze, naomba unitengeneze, naomba unitengeneze asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninakuhitaji Bwana. Asubuhi ya leo ninakuhitaji Bwana. Asubuhi ya leo ninakuhitaji Bwana. Asubuhi ya leo Paulo anasema lilo jema nalotaka kulitenda silitendi, lakini nisilolipenda ndio nalolitenda. Ndipo napogundua ya kwamba iko dhambi ndani yangu inayonishurutisha kufanya dhambi. Ondoa dhambi ndani yangu, ondoa takataka zote ndani ya kanisa lako, ondoa takataka zote ndani ya watumishi wako. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, ninaomba rehema zako Jehova. Asante Mwokozi, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna aliye kama wewe.
Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba usimame mahali ulipo. Nilisema viongozi wote niwaone huku mbele.
Simama. Yes.
Ninyi ni mfano, ninyi ni barua, ninyi ni nuru, ninyi ni chumvi.
Yes. Yes.
Unapokaa nyuma hauyajui majukumu yako.
Yes. Yes.
Mchungaji wa vijana ni kuone mbele. Naomba sasa, kuna mambo kama matano haya yatakusaidia tunapokuwa nyumbani kwako. Kuna mambo kama matano, kuna mambo kama matano.
Yes. Ndio.
Kama unaweza kuandika, unaweza kuandika, alafu kisha nitahitimisha. Nataka nikwambie, kama huna moyo wa utii huwezi kumpendeza Bwana.
Yes.
Tumeona Yakobo sura ya 7 ule mstari wa sura ya 4 mstari wa 7. Basi mtini Mungu, mpingeni shetani. Usipomtii Mungu, kuna mambo hayawezi kutoka katika maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, midomo mibaya inenayo mabaya, unatakiwa ujitenge nayo. Midomo ya masengenyo, midomo ya kusema watumishi wa Bwana, midomo ya kusema watu wengine, hiyo ni midomo ya namna hiyo, ni machukizo mbele za Bwana. Na kila neno anenalo mwanadamu siku ya hukumu atalihesabu.
Yes.
Kwa unapoingia mbele za Bwana, mwambie takasa midomo yangu. Isaya anasema malaika alichukua kaa la moto akaweka kwenye mdomo wake, akamwambia uovu wako umetakaswa. Mwambie Bwana, midomo yangu itakase. Namba 2, taa ya macho, tamaa ya macho, tamaa ya macho. Tumekuwa na tamaa za macho, hizi zinatupelekea pia kumkosea Mungu. Wakati mwingine hata tukiomba maombi yanakuwa magumu. Maana nayo Mungu anasema taa ya mwili ni jicho, jicho likiwa safi mwili wote usafi. Namba 3, Mikono ya unajisi imwagayo damu. Kuna kumwaga damu katika ulimwengu wa roho. Hata usipompa chakula mhitaji, hiyo ni mikono ya unajisi. Unakula chakula mwenyewe unajilisha, huwapi wengine, hiyo inaitwa ni mikono ya unajisi.
Yes.
Unakula chakula kinashuka, yuko mhitaji mbele yako mpi, hiyo ni mikono ya unajisi. Bwana hapendezwi nayo. Namba 4, miguu ikimbiliayo kumwaga damu. Miguu inayokimbilia kumwaga damu nayo ni machukizo pia mbele za Bwana. Kwa sisi kama kanisa, miguu yetu inatakiwa ipeleke habari njema, sio kwenda kumwaga damu za watu.
Yes. Ndio.
Hivi unaona mchungaji kafanya 1 2 3, mwinjilisti kafanya 1 2 3. Haya yanatupelekea kuwa na watu wabaya wabaya mbele za Bwana, na Mungu anajitenga na uso wetu, hataki kututazama tena.
Yes.
Kwa hiyo sisi kama wana GRMCC na wewe ambao unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, hakikisha unamwambia Mungu nisaidie.
Ndio. Yes.
Namba 5, ahadi za uongo. Mungu huchukizwa na ahadi za uongo. Unaahidi uongo, utekelezi. Mambo haya yanakutenga na uso wa Bwana. Hata ukiomba maombi yako yanagoma. Daudi anasema nilikuomba usiku na mchana, lakini maombi kama yananirudia kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani yangu. Unahitaji kutubu, unahitaji kufanya toba ya kweli. Toba ya kweli, tafsiri ya toba ni kugeuka. Sema kugeuka.
Kugeuka.
Unachokifanya unaona sio sahihi, unakiacha, unafanya kilicho sahihi. Ndiyo tafsiri ya toba.
Yes.
Lakini utakaso ni maisha endelevu. Neno utakaso unaendelea, ni sawa unakula. Kwani unakula bila kunawa?
Hapana.
Si lazima unao, kwa sababu ni afya, afya ya roho yako, afya ya nafsi yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Basi nikuombe ukae kama hali ulipo, kama hali ulipo.
Yes.
Kipindi chetu cha kwanza kimeishia hapa, lakini ninapohitimisha, ninapomkaribisha mtumishi mwingine wa kipindi cha pili, ishi maisha matakatifu.
Ndio.
Bwana anapendezwa na utakatifu.
Yes.
Watakatifu walio duniani ndio bora ambao Bwana anapendezwa nao.
Ndio.
Unapokuwa nyumbani kwako, maisha ya utakatifu sio kwenye jumla ya kuwa na watu wengine, ni wewe mwenyewe chumbani kwako. Mungu anapendezwa na maisha ya utakatifu.
Ndio.
Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wangapi wamenielewa asubuhi ya leo?
Yes.
Wangapi Bwana kawakubali asubuhi ya leo?
Yes.
Haya, simama juu tumkaribishe mtumishi wa Bwana anapokuja mahali hapa. Ngoja nikwambie kitu.
Yes.
Wewe hujawahi